Bwana asifiwe sana. Haya, nyorosha mkono wako vizuri.
Sawa sawa. Haleluya. Tunataka kukaribisha Mrs. Obasha na maua. Sema, waambie mwenzako maua. Sasa si makofi, maua.
Haleluya. Haya, inua tu mkono wako juu sasa. Tengeneza maua, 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 maua. Ukiangusha wewe umefika hapa, si ndio? Haya, tengeneza maua, maua, maua. 1 2 3. Karibu sana kwa jina la Yesu. Haya, angusha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Bwana sana siku ya leo, maana Mungu wetu anatupenda na upendo mkubwa, na ndiposa siku ya leo tukaonekana. Jina la Bwana lipewe sifa. Bila kupoteza wakati, naona time yetu iko ni nzuri sana, na ningeomba tupatie overseer wetu nafasi nzuri ndiposa aweze kuhudumia siku ya leo. Praise God. Tena nishukuru wageni wetu akina Catherine, mko hapa siku ya leo, mko karibu sana sana, na Mungu wa amani ambariki. Ningeomba tu tuimbe wimbo kifungo moja posa tuweze kumkaribisha overseer wetu. Niene kwenda Ningeomba tuweze kuchukua mikono yetu juu, tuchukue vizuri vizuri, alafu tuangushe. Karibu overseer.
Bwana Yesu asifiwe. Nitolewe hiyo pesa kidogo, tubariki sadaka zetu. In Jesus name, hapo iko sawa. Baba Mtakatifu, tuko mbele yako, twasema asanti. Tunabariki sadaka zetu siku ya leo. Umetuwezesha kuleta zaka zetu, fungu zetu za kumi, sadaka ya hiari. Kazi ya mikono yetu imesimamiwa hapa, na kama kuna yote ameleta sadaka yake Bwana akiwa ameunganisha na ombi ama dhabihu kwako, ewe Mungu uonaye sirini, ukamjibu kwa uwazi. Uwabariki Bwana katika jina la Yesu. Sadaka ikitakasika kwako ewe Yesu Kristo, na watu hao wote wakubarike kwako. Uwabariki katika kazi ya mikono yao wanapoendelea kutafuta na wapate, na kile wanapata Bwana ukizalishe kiongezeke. Baba, milango ya upungufu ukaifunge mbele yao, milango ya umaskini, kuteswa na kupoteza. Bwana, ninakuomba ufungue milango, wafungie milango hiyo, na wewe ufungue milango isiyoweza kufungwa, wafunguliwe milango ya mapato. Usikubali watu hawa waumie wakitafuta karo ya shule, wakitafuta kuongeza biashara zao, wakitafuta mavuno ya mashamba yao. Bwana, naomba ubariki katika hali zao zote za kimaisha, Zaidi ya yote, amani yako Kristo iwe na wao leo na hata milele. Afya nzuri iwe ni baraka kwao. Hii ndio ombi letu kwako katika jina takatifu la Yesu, na waumini tuseme amen. Amen. Ukiwa umesimama hivyo, karibisha mwenzako, mwambie karibu katika ibada. Amen. Sasa Fidelis ako hapa kwa huko, mshirika wetu yuko hapa, tamsaidia. Sijui wakaribiane ama wakae wapi? Kujeni hapa, wapatieni makofi wanapokuja hapa. Tunaye mshirika wetu mmoja hasikii, lakini anaona, na mimi sijafanikiwa na hiyo lugha, lakini tunayo rafiki wetu amebarikiwa na hiyo, anafanya interpretation. Tunafuatana vizuri. Wapatieni makofi tena wa appreciate. Amen. Inua mkono wako juu hivi, mwambie Bwana unibariki tena. Mwambie naomba baraka zako, nataka baraka zako katika jina la Yesu. Yeah, mwambie nataka baraka zako Bwana, in the name of Jesus. Mwambie Bwana, nena na moyo wangu, nena na maisha yangu. Nena nami, sema nami Bwana, sema nami na moyo wangu, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena na. Mwambie Bwana tena, nena nami, sema Bwana, sema ina moyo wangu, nisikie, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena. Imba tena kwa Bwana. Nena nami Bwana, sema ila moyo nisikie, nisikie sauti yako Bwana, nena, nena. Surrender to Jesus, mwambie Bwana nataka useme nami. Inua mikono yako juu, mwambie Bwana sema nami, sema na moyo wangu, sema na maisha yangu. Sema nami Bwana, sema na mwito wangu, sema na kazi zangu, ewe Bwana. Niko hapa nasikiliza. In the name of Jesus. Sema nami, sema nami Bwana. Nena nami na moyo wangu. Sema, sema nami Bwana. Inasikia. Mwambie Bwana nasikiliza sauti yako, nasikia mwito wako, nataka unene nami leo in the name of Jesus. Amen. Patia Bwana sadaka nzuri ya makofi. Karibisha neighbor, mwambie karibu katika kiti chako katika jina la Yesu. Amen. Nashukuru Bwana sana kwa wakati wote ambao sikuwa hapa, lakini mumeweza kutumika na kusaidia katika madhabahu. May God bless you so much. Wale watu wamehusika, viongozi wa makanisa, may God bless you. Na Mungu awabariki sana mnapoendelea kuhudumu na kusaidiana. Najua kazi ni nyingi, lakini tunakubali ya kwamba Bwana atatubariki. Leo nilikuwa na swali moja, na swali hili langu latoka katika mwelekeo huu. Tuamini Tutumie shahidi wetu, sababu shahidi wetu ni mwalimu na ametafuta kazi siku nyingi ya walimu, na tuseme kazi ya walimu ni kazi nzuri, iko na mshahara mkubwa, iko na privileges nyingi. Na kuna mtu mmoja mwenye shule na amekuwa akitafuta mwalimu, sababu yule mwalimu alikuwa naye alimfuta kazi na akafuta na akasema hamtaki kwa hiyo shule tena. Lakini shahidi wetu alipo hiyo nafasi aende afundishe hapo. Kama ni wewe huyo mwalimu anatafuta upate kazi hapo, na unajua kulikuwa na mwingine hapo mbele akafutwa, utajipanga aje huko kiakili? Mimi naomba tu majibu kwenu, tupatiwe mic. Nani atajibu hiyo swali? Nani atatupatia? Utajiseti aje? Unajua hapa kulikuwa na mwalimu na hii shule ni mshahara ni kubwa, lakini alifutwa na mwenye shule anasema hataki kumwona tena, lakini wewe umefaulu uingie hapo. Huku utajipanga aje? Yes, patia pastor wetu mic atusaidie.
Asante Overseer kwa hiyo swali nzuri. Kwanza, before nichukue offer, tatafuta yule mwenye alikuwa pale kama naweza mfikia, nijue ni jambo gani lilitukia wakati ndio ikaleta hiyo kutolewa kwake, na nisipojua ya kwamba hayo mambo yalitokea, nikisikia baadaye nitaenda pale, lakini nitaenda nikiwa na two option, nikiwa ready minds, psychologically ya kwamba naweza kaa for long ama short, inaweza isha ama inaweza kwama.
Okay. Hiyo majibu ni mazuri, patie makofi moja. Mwingine? Nani atajaribu? Wakanyora. Eni. Mpatie mic, patia John.
Mimi langu nitachukua stakabadhi zangu, my documents, hata sitashughulika na vile yeye alifutwa, mimi sitashughulika na yeye. Mi nitaenda na my own discipline, vile mimi nimesoma na vile mimi nataka hiyo kazi, niende hapo nijipeleke for the interview and sasa ndio nitakuwa ndio nikiandikwa sasa mimi nitakuwa nikienda tu na mwenendo wangu, kwa maana sijui
Ushapewa hiyo nafasi, unaenda kufanya hapo. Usha qualify. Utajiseti yake huku.
having been qualified, kujiseti tu ni kuendelea na kazi na with my own discipline.
Aha. Atakuwa na discipline yake. Ndiposa yani ajiweke tu vile hataweza kufutwa. Upande huu kuna anything.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama ni mimi nitafanya hiyo kazi kwa bidii, kwa maana huyo mwenye alifutwa alikuwa amelegea.
Asante. Ndio, upande huu kuna jawabu. Upande huu kuna anointing kubwa. Upande huu anybody? Utajaribu? Patiana pale nyuma. Ambia walioko nje waingie ndani. Leo kuna kufunga milango.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiria kwamba
Weka hiyo volume mawe kiasi.
on my side nita require from God. Kwanza nitaomba.
Hebu weka hiyo mic karibu na mdomo.
Mimi nitaomba Mungu aniongoze.
Yeye ataomba Mungu amuongoze. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tuingie katika kitabu cha Genesis chapter number 2 verse number 15. Bible inasema, and the Lord God took the man, put him in the garden of Eden to dress it and keep it. Ya Kiingereza kinasema ati Mungu alichukua mtu. Huyu mtu alikuwa anaitwa nani? Adam. Akampeleka wapi? Garden of Alimchukua akampeleka. Alipomchukua akampeleka, akampatia kazi mbili. Kazi ya kwanza, dress it. Number 2, keep it. Walipewa kazi ngapi? Kazi dress and keep it. Sasa jina dressing garden, hasa mnaona hiyo picha. Shamba ni ya nani? Ni ya Mungu ama ni ya Adam? Shamba ni ya nani? Shamba ni ya Mungu. Lakini Adamu hapa ni kama mfanyi kazi. Na ile kazi aliambiwa dress it. Number 2, keep it. Sasa nani atatuelezea majina ya Kiingereza dressing na si ya kuvaa nguo ni kusema nini? Kufanyisha kazi, patia kima kofi. Kufanyisha kazi, kufanya kazi, kufanya kuweka iwe sawa, iwe clean, iwe neat, mimea ile ilimiwe, kama kuna miti ya kuprune, uprune, kama kuna mti ambao haufai huko utengeneze vizuri. And then keep it. Keep. Hiyo keep ni kufanya nini? Veronica? Kuikaria, kulinda. Ni kweli? Kutunza. Haya, inasema na Kikuyu afanyaga nini? Nani ako na Kikuyu? Kasi ilikuwa mbili. Bible ya Kikuyu inasema nini? Au aurutagira wira na auikaragie, afanye kazi kwa shamba na alinde. Mimi nikikwambia linda shamba yangu ni kumaanisha kuna hatari zinaweza toka huko nje, zinaweza ingia. Haya, kazi ya dressing ni kuchukua jembe, panga, kumwagia maji, all that, kupanda, kupalilia. Na je, upande wa kugitira, keeping. Kama shamba nimekwambia keep it, ilinde. Kama wewe uko kama Baba Kanyora umeenda hapo unakuwa na discipline yako, utafanya nini ya kukeep? Ni nini utafanya ya kulinda hii shamba? Sababu nikikwambia ulinde kuna hatari. Maybe ng'ombe zinaweza ingia, maybe watu wanaweza kuja achukue mavuno bila ruhusa. Maybe hapa kile tunafanya hapa ni ukulima wa hali ya juu, mavuno ya hapa inaleta pesa mingi, lakini kama hauichungi inaweza haribiwa. Wewe kama mfanyikazi utafikiria nini? Gwenda guoko iguru, nyina njohi, eyo microphone. Sina haraka. Ati? Aya, ataweka rugiri, ataweka fence. Kitu ingine? Tafuta nguo kali, funga pale. Unaweza, hiyo ni kulinda tu. Kitu ingine unaweza fanya? Nĩ mũĩ nguo ĩtagwo kĩmakia thia. Mnajua hiyo nguo? Inaitagwa scarecrow. Si ni ya kulinda mimea kama sungura. Maybe unaweza weka scarecrow moja hapo, ingine unaweza weka iko na rami, akiingia aguze akamate. Unaweza fanya juhudi lolote, isn't it? Haya, kumaanisha Mungu alipomuumba Adam akamwambia hii shamba ya Eden, number 1 fanyia kazi, number 2 uilinde. Ni nini kilisababishwa afukuzwe kule? Kile kilisababisha afukuzwe ni kumaanisha kuna sheria moja aliruka. Ile sheria aliruka zote tunajua ni ya kula ule mti. Kati ya kukula ule mti ni makosa gani hapa aliruka? Ni kudress ama ni kukeep? Ni kurutira wera ama ni kugitira? Ni gani hapa alivunja sheria hapo? Ni ya kulinda. Ni ya kufanya nini? Yes. Mimi nilikuwa nasema kama mimi ni Adam, nijue nimepewa kitu kama hiyo ya hiyo mti, ningetafuta fikiki kama ya stima hivi, niweke fence ya kwanza na niweke ya pili, Niweke ya tatu, kama kuna miba nilete miba yote hapo, ya kwamba hata before ufike pale katikati umeng'ang'ana. Sababu nilisema usiguze na usikule. Lakini yeye aliruka hiyo. Baada ya kuruka, what happened? Mwenye shamba aliwatoa kwa shamba. Na sio kutolewa tu. Ukisoma hapo inasema kulikuwa na gate ya kuingia hiyo shamba. Na hiyo gate ni kama iliwekwa mahali mtu huyu asiwahi rudi tena. Na inasema kuliwekwa malaika wanaupanga. Meaning no way you can go back. Hauwezi ingia pale ndani. Mungu alionyeshana hasira ama furaha? Hasira. Na huyo ni Adam. Huyo ni nani? Huyo ni Adam. Adam kile kilifanya apoteze kazi kwa Eden ni kukosa kulinda na kufanya kazi. Kulinda na kufanya, ambia mwenzako, kulinda na kufanya kazi. Yes, kulinda ni kusema be vigilant. Unaweza kuwa attacked. Vita iko. Hata kama shamba ni ya Mungu, bado kuna vita inaweza kupata ukiwa ndani ya shamba ya Mungu. Weka iPhone kiasi chini. Na pia ni lazima uweke akili zote kwa kazi ya mwenyewe aliyekuajiri. Praise God. Now, tunajua Yesu ndiye amefananishwa na Adam namba 2. Na tutamuona. Na ule Adam wa kwanza wakati waliwekewa ile vitu pale, ni kumaanisha Mungu aliachana na yeye. Sio tu physically mpaka spiritually. Mnajua pale shamba ya Eden Mungu alikuwa anakuja at the cool of the day. Wakati jua limetulia, Mungu alikuwa anakuja anatembea pale shambani mwa Edeni. Anauliza Adam, umeshindaje? Maybe anauliza Eve, leo mmekula matunda aina gani? Because there were so many. That presence ya Yesu. Sijui kama unaweza imagine kama hapa hii Mahiga Meru, the pastor in charge is the great shepherd Jesus mwenyewe. Every Sunday mnakuja hapa, he comes from heaven, anakuja kuminister. What do you think hii church ingekuwa? Mimi nafikiria kanisa zingine zote hapa zingefungwa, watu wanafika wapi? Sababu the presence ile tunatamani iko hapa. Hivyo ndivyo Adam alivyokuwa anasikia Eden. Lakini alipokosa to dress and keeping, kile alinyang'anywa ni hiyo presence of God. Akawa mbali na yeye. Sauti ya Mungu ikatoka. No more time alisikia Mungu akimuuliza, where are you? No more time alisikia Mungu akimuuliza, umeshindaje? How are things doing? Uko vipi? Hakuna. Hiyo ilipotea. Kingine alipoteza ni chakula ya kutoka straight direct from the table of God, kutoka meza ya Bwana. Akakosa hiyo. Kufanya kazi, unajua ukiwa mwajiri wa kazi, I think wale wameajiriwa hapa, kama uliajiriwa kwa hiyo kazi yako na ulikuwa na tamani hiyo kazi, sio by choice, sio by chance, unaipata by choice. It is your choice kufanya hiyo kazi, kuna furaha. Lakini wale watu ambao wameajiriwa sababu ilikuwa na chance, ikatokea hapo ukaajiriwa, hawa watu wanakuaga very confused. Very confused. Na inaweza kuwa baya sana ukipata daktari ambaye ameajiriwa kuwa daktari, alisomea kuwa daktari, not by choice but by chance. Anakuulizaga, unaingia tu na unashikiliwa na ameketi kwa kiti. Ukiingia anagonga gonga meza hivi, unataka nini? Endelea kusema na hakuulizi. Ukinyamaza niyo eda. Yaani hakuna hata kuuliza unasikia aje, ilianza lini, uko na miaka ngapi, Unaishi wapi? Hakuna. Ni sababu umekuta mtu ako hapo by chance, sio not by. Tusome kitabu cha Roma 5, hapo ndipo nitadwell sana na chapter number 6, lakini tutasoma mistari michache. Roma 5 verse number 1 inasema hivi. Sasa nataka tuchukue picha ya kwamba Mungu alipofukuza Adam, shamba yake hakuna mtu wa kulima. Hiyo shamba bado sasa imeanza kuwa na miti mingi, kuna kazi nyingi ya kufanya, lakini mfanyikazi hakuna. Alitaka mtu wa kudress lakini ameenda. Alitaka mtu wa kukeep lakini alienda. So no one is dressing it, no one is keeping it. Sasa Mungu alianza kutafuta ni nani nitaleta hapa. Praise Jesus. Sasa Adamu wa kwanza alipofanya hiyo dhambi yote, kuna mambo ilitukia. Mstari wa kwanza unasema, nĩ ũndũ ũcio rĩ, kuona nĩ tũtuĩtwo athingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ, nĩ tũikarage o tũiguane na Ngai nĩ ũndũ wa kũiguithanio nake nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Bible inasema kwa jambo hilo ya kwamba tumefanywa, na uchukue hiyo jina ya kufanywa. Kufanywa kwa Kigiriki ni nguvu inatumika hapo inaitwa dunamis, nguvu ya kufanya. Unafanyika kuwa mtu mtakatifu kwa sababu ya imani. Basi tumepata amani kwa Mungu. We are at peace with God. Nataka ushike hiyo, atene tuigue na Ngai, twina thayo na Ngai. Sababu ya kuwekwa kwa Mungu na Yesu Kristo. Sasa Mungu ametafuta mtu mmoja ambaye ni Yesu, alete wale watu wote waliopotea awalete kwake. Na hii inasema we have been justified. Sijui kama hapa kuna mtu ameenda kwa kesi kotini. Mimi nimeenda kwa kesi kotini siku moja. Na ukienda kotini kuna kusikizwa. Unasikizwa hapa na unasikizwa pande hii, na kama kuna mlalamishi pia naye pia kuna time ya kusikizwa. Nimeenda kotini mara mbili. Last year nilikuwa nimepelekwa kotini Nyahururu. Na judge anaweza sikiza kama vile alisikiza kesi yangu Nyahururu last year. Baada ya kunisikiza na wale walitoa maushahidi, niliambiwa you have no case to answer. Hiyo ndio inaitwa justification. Just. Lakini kama kungechibachibwa, actually I had a case to answer. Kulikuwa na case ningejibu. Hii justification inasema sisi wote tulifanya makosa. Wakati Adamu alifanya makosa ya kutofanya kazi na kulinda shamba la Edeni, hiyo makosa yote imekuwa kama baraka na laana tunapokea kwake. Lakini Yesu amesimama katikati yangu ya mwenye dhambi na mwenye haki Mungu, akasema kwa niaba ya hao wote wacha waondolewe kesi. Praise God. Sasa akasema, naye Mungu anasema I have justified you, all of you, you have no case to answer. Akasema nyinyi wote hamuna kesi ya kujibu, na mmepatanishwa na mimi, mko na amani kwangu. Na nataka hapo mjue, baada ya hiyo amani ile tulipewa ni yetu na Mungu. Hiyo we don't struggle. Hakuna siku uta struggle kuwa na amani katikati yako na Mungu. Lakini katikati ya mambo mengine peace inaweza toka. Na ndiposa we must seek peace among men. Lazima tutafute amani kwa watu wote. Amani ile tulipewa na Yesu ni yetu kupatana na Mungu. Lakini ndiposa mimi nipatane na wewe, niko na kibarua ya kufanyia kazi. Ndiposa tuelewane. I must try hard to seek peace. Lazima ni fight amani katikati yangu na mwili wangu pia. Amani katikati yangu na akili zangu. Amani katikati yangu na mali yangu inaweza potea. Hapo ni kazi yangu niitafute sana. Pia hatukupewa amani katikati yetu na mashetani. Ile amani tulipewa na Yesu ni yetu na Mungu.
Kwa hivyo katikati yangu na mapepo kuna vita ya kupigana. Na ndiposa Paulo anasema we do not wrestle with the flesh but with the spirits and principalities. Tunapigana maroho yaliyo mahali juu ya mapepo, maroho machafu. Hiyo hatuna amani naye. Na ndiposa mapepo lazima waingilie Wakristo na watu wengi wale ambao hawajaingia sana sana kwa Yesu na wasiojua ya kwamba imani yetu katikati yangu na Mungu iko guaranteed. Lakini katikati yangu na mapepo I must struggle, lazima nipigane na mapepo. Praise God. Na lazima pia nipigane katikati yangu na mali yangu. Sijui kama mnajua mali yako inaweza kufanya ukose amani. Si ni kweli? Mimi najua watu wengi ukiwa na pesa kwa mfuko ambayo inaweza kirimu mahitaji yako yote, amani uko naye. Lakini wakati wa mahitaji you don't have peace. Si ni kweli? Wakati uko na deni hauna amani kamili. Wakati uko na project na unataka kuifanya na nguvu ya pesa hakuna amani, lazima upigane. Isiwe mali yako ikabeba amani yako, na amani ikitoka, kuna hasira zinaingia. Na ndiposa Paulo akasema work out your own salvation. Praise God. Verse number 8 inasema nini na Kikuyu? No rĩrĩ, ũndũ ũrĩa Ngai onanĩtie ũtwendi wake naguo rĩ nĩ ũyũ, atĩ Kristo atũkuĩrĩire rĩrĩa twatũire tũrĩ ehia. Ya kwamba ile upendo Mungu ametuonyesha kwetu sisi ni kwamba Yesu Kristo alitufia sisi wakati tulikuwa wenye dhambi. While we were still sinners, Jesus died for us. Verse number 8. Sijui hapo mnaiona namna gani? Yesu alikufa baada ya sisi kufanya confession ama before? Nĩ mũranyita hau harerwo? Atĩ ũrĩa twatuire tũrĩ ehia nĩ rĩrĩa atũkuĩrĩire. Wakuĩrĩirwo ũrĩkĩtie kumbũra kana ũtoimbũrĩte? Before you confess Jesus. Ni kama for example, mshike mfano yangu, ni kama tunajua mtu kama Joseph Gikonyo atachukua deni 20 2050, na hiyo deni atachukua ni ya 1 million, na tunaona hataweza kulipa. Kwa hivyo nimeenda kwa benki ambayo najua in 2050 kuna mtu anaitwa Joseph Gikonyo atakuja kuchukua deni hapa ya 1 million. Niende mapema nikute manager nimwambie kuna deni nitachukua hapa 2050 na ni ya 1 million. Nataka niweke 1 million plus another 1 million. Atakayechukua akishindwa kulipa usimfuate. Siku ifike 2050, Gikonyo ndio hiyo kwa benki. Mwenye benki anajua amekujia loan, atapewa, na hata akikosa kulipa hakuna mtu atafanya nini? That is what Jesus did. Before uzaliwe, before ukuje kwa Yesu kutubu, already alikuwa amekufa, uondolewe mashitaka yako. Ni kuja kupokea kilichogharimiwa na kwako na Yesu. Amen. Na huo ndio upendo mkubwa. 9 inasema na rĩrĩ, kuona atĩ nĩtũrĩkĩtie gũtuo athingu nĩ ũndũ wa thakame yake rĩ, makĩria ona kũhonoka tũkahonoka kwĩ marakara ma Ngai nĩ ũndũ wake. Sikia hapo. Sababu ya damu ya Yesu tumefanyika watakatifu ama wenye haki, na pia tumeokolewa tusikubane na hasira za Mungu. Yesu kuna kitu alifanya. Alijua Mungu alikuwa na hasira alipomuondoa Adam. Na sasa kazi kubwa Yesu anafanya ni ya kurejesha mtu back to Eden. Na ni wewe na mimi. Na akajua hasira za Mungu zitakuwa kali. What will I do? Nitamwaga hii damu yangu, ndiposa hata watu hao wakikuja kwa Mungu hawatapata hasira, watakuta hasira zilikuweko lakini zichaondole. Huyo ni mtu mzuri. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Inasema Mungu mwenye haki ni kama jaji mkubwa, anajua mahĩtia maitũ nĩ maingĩ piũ ta njohi ya mũtu. Sijui kwani nilikuwa na makosa aina mingi namna hiyo, na ni mingi sana. Na ndiposa Paulo anasema all have sinned and fallen What? Short of the glory of God. Watu wamefanya nini? Wamefanya dhambi. Na tukisema sisi sio wenye dhambi, tunafanya nini? Tunadanganya. Praise Jesus. Na inasema hivi, we are free from the punishment of God. Na tunajua hiyo. Hakuna mahali Mungu anangojea yeyote ambaye atamwamini Yesu atakuja kumpatia thawabu ya makosa yake. Makosa yote damu ya Yesu igaramika. Na ndiposa tunasema damu ya Yesu inaosha kabisa. Na kuna ibo inaiba ya Kiingereza inauliza, have you been to Jesus for the cleansing power? Mutiainaga na he mbuku muri thukuru. Umeoshwa kwa damu ya, umetakaswa kwa damu ya kutakaswa, being washed, being kuile damu ya Yesu haioshagi, inabakisha, inaosha yote, inakwisha. Praise God. Na kwa damu ya Yesu tumepokea haki, na damu ya Yesu imetufanya kuwa watakatifu kabisa. Amen. Na ndiposa tunapoimba damu ya Yesu inastahili uchukue hiyo picha ya kwamba what can the blood do or what has the blood done? Damu imefanya nini? Lazima tu internalize ya kwamba kuna kazi imefanyika na tusiignore na do not overlook. Angalia kuna kazi ishafanywa na hiyo kazi imefanywa na Yesu Kristo. Inasema hivi namba 10, amure akorwo rĩrĩa twatũire tũrĩ thũ ciake twaiguithanirio na Ngai na njĩra ya gũkua kwa mũriũ, rĩu tũkĩrĩ aiguithanie nake o makĩria tũkahonoka nĩ ũndũ wa ũguni wa muoyo wake. Ati amure akorwo rĩrĩa twatũire tũrĩ thũ, kuna wakati tuliishi tukiwa maadui wa Mungu, Yesu naye akakuja akafa, ndiposa usiwe adui lakini uwe mtoto wa Mungu. Nataka uone transformation ya kwamba tunatolewa kuwa adui tunafanyika marafiki. Si opposite of enemy ni friend. Amen. Kwa hivyo kuna wakati tuliishi kama maadui wa Mungu. Ambia mwenzako kuna siku ulikuwa adui wa Mungu. Lakini kupitia damu ya Yesu na kifo chake umefanywa rafiki wa Yesu. Na ndiposa Yesu akasema, from today I will not be calling you servants, I will be calling you friends. Praise God. Amen. Mnajua kazi za adui? Eh? Wakati tulikuwa tunaishi kama adui wa Mungu, ni kazi gani unaweza fikiria tulikuwa tunafanya? Mike siko ready. Ukiona mtu analala tunamwamsha anajibu swali. Getao niangalilie hiyo eh? Haya. Kama uko na Bible, Colossians 1 verse 12, verse 21 inasema, and you, nyinyi, that was some time, siku moja, alienated, mlikuwa mmetolewa kwa Mungu, and enemies, na mkawa maadui, in your mind by wicked works, you yet now has he reconciled. Sijui kama anaweza somewa na Kikuyu hapo. Akolosai 1 chapter 1 verse 21. Colossians 1:21. Kikuyu kinasema nini? Ama Kiswahili? Colossians 1:21. Nataka niwaletee picha ya adui wa Mungu. Picha ya adui wa Mungu. Unaweza jipata kama unafanya one of hii mambo ya adui ya Mungu, bado hujakubali kufa na kufufuka kwa Yesu, hujakubali nguvu ya damu ya Yesu ama kazi Yesu amefanya kwa msalaba. We are just celebrating Easter, imepita tu 2 weeks. Hii wakati tuko hapa ni wakati Yesu alikuwa 40 days hapa duniani na akitokea kwa watu mara nyingi, revelation proving amefufuka. Ya Kikuyu inasema nini ama Kiswahili? Patia Chairman Mike.
Akolosai 1:21. Na inyuĩ-rĩ, o inyuĩ mwatũire mwamũranĩtio na Ngai,
Na inyuĩ mlikuwa mmetenganishwa na Mungu, mkawa maadui na Mungu kwa
mũkagĩa ũthũ nake ngoro-inĩ cianyu Mũkagĩa ũthũ nake ngoro-inĩ cianyu,
Mkawa uadui na Mungu kwa roho zenu
na mũgekaga ũũru-rĩ,
na mnafanya mabaya.
nĩ inyuĩ rĩu aiguithanĩtie na Ngai.
Haya, sasa nyinyi ndio mmeletwa hapa na Mungu. Praise God. Hallelujah. Sasa nataka muangalie adui wa Mungu. Adui wa nani? Haya, uadui kati ya Mungu na binadamu unaanza kwa moyo. Ukitoka kwa moyo unafanya matendo mabaya. Na mnaweza jua hiyo matendo yote mabaya. Praise God. Wakati unapigana na neno la Mungu. Hebu nione watu wangapi wako na Bible ya simu ama ya karatasi. Toa Bible yako na ile ya simu kana ya karatasi. Inua Biblia juu. Amen. Uliza mwenzako uko na Bible. Alright? Guza guza mwenzako, muuliza kama uko na Bible. Kama wakati mmoja unakiuka sheria, unakatana na neno la Mungu. Kuna mahali Bible inasema seek you first the kingdom of, tafuteni ufalme wa kwanza kwanza, halafu mambo yote itafanya nini? Lakini ukijipata unatafuta mali nyingi, unatafuta pesa, unatafuta vile mambo itakuwa mazuri kwako, unatafuta sifa, lakini unaweka kutafuta Mungu namba 2. You are an enemy of God. Praise God. Wakati umepeana fikira zako kufikiria mawazo mabaya kila wakati, every time ukipeana, ujiangalie, hata ujipime, useme dakika ngapi nafikiria mazuri, dakika ngapi nafikiria mema, mara ngapi naongea mazuri, mara ngapi naongea maovu. Hiyo ni kumaanisha you are still struggling. Wewe na Mungu uadui uko ni kwa moyo na kwa matendo mabaya. Praise Jesus. Wakati unaona roho yako you are feeding ile kitu unaweka kwa moyo ni hiyo evil works, wicked works. Ile mambo unaweka kwa moyo ni mambo machafu, ni mambo mabaya. You are an enemy of God. Wakati unaona kila wakati wewe ni mtu wa kuvuja amani, ukiona watu wawili wanapendana, unaweka mbegu hapo ya fujo. Ukienda mahali kuna kitu kizuri, unapanda mbegu nyingine hapo ya fujo. Wewe ni mtu wa kutenganisha, wa kufanya division. You are an enemy of God in your heart. Na Ngai nĩathũire ahuri a thogothogo. Hiyo ni Bible ya Kikuyu inasema God hates. Mungu apendi wapandao vitina. Praise Jesus. Ukiangalia uone katika mienendo yako kuna watu wawili ushawahi tenganisha, ama kuna watu waliokuwa naenda pamoja and you came and divided them. You are an enemy of. Maana Yesu kazi yake kubwa ni nini? Ni kuwarejesha, kuleta watu wote kwa Mungu, na wewe unawatoa kwa Mungu. Who are you? You are an enemy to. Praise God. Wakati watu deliberately unapigana na imani ya wokovu, unakosoa watu wengine, ule hajaokoka, yule anafuta bagi, yule anafuta kakiraiko, yule anakunywa pombe. No, ni hao tu unaonaga. Huonagi yule anaua sababu haonekanagi. Huoni yule ambaye anasegenyanana wakati usiku ikiingia. Makosa na dhambi sio tu kufuta bagi na kunywa sigara na hiyo ingine, lakini dhambi ni aina. Kwani kuna mtu mzuri, kuna dhambi hii ni dhambi mzuri na hii ni mbaya. Praise God. Ukiona unapigana na wokovu, bas you are an enemy of the cross. Ukiona kazi ile Yesu alikuja kufanya, alileta wokovu wa kila watu. Before you confessed, alikufa kwa ajili yako. Basi hapo Yesu akasema, na mutikanacirithanie na inyuĩ mutigacirithio, mutikanatuanĩre na inyuĩ mutikanae gũgatuĩrwo. Do not judge that you are not judged. Usihukumu na wewe usikumiwe. Praise God. Lakini ukiona mtu mwenye dhambi, badala ya kusengenya, enda kwake umuonyeshe dhambi yake, akitubu wewe utalipwa na ile inaitwa crown. Amen. Ukiona kuna mtu ana struggle na sigara, kuna mtu ana struggle na masengenyo, kuna mtu ana struggle na wizi, badala ya kuja kumweka kwa Inooro, wewe enda umuonyeshe kosa yake. You are winning the soul. Na hiyo ndio Yesu alisema, go you to all world.
Teaching people what I have taught them, make them my disciples. Amen. Praise God. Na unaweza sema mengine mengi. Amen. Verse number 11, Romans 5, mahali nilikuwa. Na toguo wiki no ningĩ nĩ twĩrahaga nĩ gũkenera Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgunĩtwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩwe ũtũmĩte rĩu tũgĩe na ũiguithanio ũcio. Kiingereza kinasema hiyo ũiguithanio ni atonement. Sijui kama kuna mtu ako na Bible yake inasema he has ameleta atonement. Hiyo jina atonement iko hapo. King James Version inasema atonement. Hiyo yako inasema atonement. Hebu soma na Kiingereza hapo. Verse number 11. Mike ndio hiyo nyuma yako. Hebu sikizani vizuri kwa Kiingereza.
Romans 5:11.
11.
And not only so,
Not only so.
but we also joy in God through our Lord Jesus Christ, by whom we have now received the atonement.
Kila mtu aseme atonement. Amen. Ati tuna furaha nyingi sana. Tuna furaha nyingi sana kwa sababu ya Yesu ambaye ameleta atonement. Ambia mwenzako atonement. Nataka kutareria hiyo atonement. Atonement. Kuna wakati mwingine Hebrew walikuwa wanasema at one moment. Lakini atonement kisheria inasema ni exchange, na pia kwa Greek inasema ni exchange, ni kubadilishana, ni kufanya nini? Nataka niwaletee hiyo mfano hapa. Praise God. Nataka niwaletee mfano hapa. Fungueni macho wale wamefunga macho. Sasa nataka Waroe kuja. Waroe kuja, Waroe kuja, Waroe simama pale. Nataka uonyeshe kazi ya atonement. Simama hapo Waroe. Haya, kama ningekuwa na nguo kubwa ningefalisha hapa ukae na tumbo kubwa, ukae boss. Ukae boss hivi eh. Gitonga. Mondo mutongu, mondo. Huyu ni mtu mwenye broti. Ako na broti nyingi, ako na broti. Eni. Na sasa watu wamekuja kukodisha kwake. Leo wakobori wako unako wakobori ni nitakufanya mlala hoi leo, lakini wewe sio hivyo. Wale wanakomboraga nyumba wako wapi? Nani amekomboa nyumba hapa? Ukai kwako. Naweza toka hapa na baraka ya nyumba kuja. Lilian kuja. Huyu ni mkombori. Come here. Unalipaga rent? Ah, sawa. Simama hapo. Nani mwingine anakaa nyumba ya ukobora? Euka, kuja hapa mama. Mungu awabariki na nyumba zenu katika jina la Yesu. Kaeni hapa. Hadi wakobori wanakobora kwa nani? Huyu ndiye kama huyu ndiye mwenye wanakaa kwa huyu. Huyu tunamuita nani? Landlord. Anaitwa nani? Nani mwingine atajifanya hapa ingie hapa? Maikoka aha. Kuja hapa Catherine, na Mungu awabariki. Haki nyinyi hamtakaa kwa nyumba za kukomboa siku zote, mtapata kwenu. Juliet kaa hapo. Soga sogeni hivi. Sasa hawa watu wote wanakoboa, wanalipaga pesa hapa. Mwisho wa mwezi ukifika, kama hawataweza kulipa hapa, nyumba inafanya nini? Na kama watoto walikuwa nje wanafugi, lazima wafanye. Na sasa huyu landlord si landlord mzuri. Huyu si landlord wa kusikia ati nipatie siku mbili tatu, ni hapo hapo. Hapo? Na ukikosa anaweza chukua mali yako yote ipelekwe auction. Praise God. Lakini sasa jina atonement inasemaga exchange. Fanya nini? Hawa watu wote wako chini ya huyu. Akisema nyumba hizi sitaki muandike andike, sitaki muweke misumari huku, sitaki huku kelele ya TV hapa, sheria mingi mingi. How do you like your landlord? Wakati mwingine ni mzuri, wakati mwingine ni Hakunaga ati ile shangwe haleluya kwa kukomboa. May God give you your places. Mkae tu hapo. Sasa exchange inasema hivi, atonement, wakati wote watu wote wamekuwa kama Adamu wa kwanza, wamekuwa adui wa Mungu, Wamekuwa wakiwa na landlord anaitwa Shetani, lakini Waweru si Shetani. Sasa anakuja, Mungu amekata kesi, amesema for so long time umekuwa ukishikilia mahali si pako. Mungu analeta a new landlord, a new. Sasa Shege kuja hapa, yeye ndiye new landlord. Sasa kuja akiwa hapo Shege, kuna kuteswa, kuna kuja tu, kuna kusulubishwa, pitia kule Shege, kuna kutusiwa na watu, maneno machafu aliambiwa. Si mnajua njia ya msalaba ndio hii anapitia, ndio hii anafanya nini? Haki akamwagwa damu, si mnajua damu ilimwagika kwa kichwa, ikamwagika kwa mikono, kwa miguu, kwa bafu, akatolewa nguo mbele ya watu. Si ni aibu hiyo? Hiyo ni aibu ile yote inapatwa na Hawa. Ushungu pesa ikikosa, ushungu ukiambiwa utafungiwa nyumba, ushungu unalipa fees na rent ndio hii na chakula hakuna, ushungu landlord akikuja anazima stima, anasema kwanza mlipe, anabeba ile fuse. Sasa Mungu akasema things are changing, things are landlord. Sasa atonement ni ku take over, he is taking over, na huyu naye anashuka. Bad landlord anaenda na nyinyi wote mko under new management. Landlord ambaye anasema freely you are given, freely you are, no more shame. Hata mkikosa ya kulipa mwezi moja nitawalipia na sitawahi fukuza mpaka mpate kwenu. Yaani wanasikia things are, mkisikia hivyo akili yenu itakuwa aje? Amen. Huyu landlord aishi siku. That is atonement. That's what you call. Hiyo ndio Yesu amefanya. Amebadilisha, changing. Aliyekuwa kitawala na aliyekuwa kifinya watu ameondolewa. Aliye hapa sasa haangalii udhaifu wenu, anaangalia vile ataweka nguvu, vile anaweza mpaka awajengee kwenu, msirudi kukomboa tena. Praise God. Mnaonaje hapo? Ambia mwenzako atonement. Atonement. Change of management. Sasa hatuko chini ya landlord mbaya wa matusi, tuko katika chini ya landlord wa huruma, landlord wa kurejesha kilicho chetu, ambaye anajua haustahili kuwa nyumba ya kukomboa, unastahili kuwa na ploti zako, unastahili kuwa landlord wewe. Anakurejeshea hiyo, anakurejeshea kile ulikosa. Ndiye huyu, ndiye tuko chini yake. Wachapeni makofi ya wote in Jesus name mnapoketi. Mumeshika atonement. Ati now who has given us atonement. Atonement, hatuko chini ya shetani, tuko chini ya sasa. It is unless mmoja wa hapa aamue, mimi sitaki landlord, nataka kufuata aliye juu. Hiyo ni ya choice. Lakini landlord anajua nimewaleta, nimewaset free. Sasa wewe ndio utaamua niendelee kukaa kwake ama hata mimi ni ha. Uliza mwenzako, uko chini ya landlord nani wewe? One. Number 12. Ni 103. Nisimamie hapo tuombe ama nisome 12? Ni nyingi, haziwezi maliza. Naweza maliza next Sunday. Nisome ya mwisho. Okay. Number 12 inasema wakinya hau, niko Romans 5:12. Wakinya hau rĩ, ũhoro ũtariĩ ũyũ, kwĩhia kwa mũndũ ũmwe nĩkuo gwatũmire mehia matonye gũkũ thĩ, nakĩo gĩkuũ gĩgĩtonya nĩ ũndũ wa mehia. Tondũ ũcio gĩkuũ gĩkĩhunja kũndũ kũrĩ andũ othe, nĩ gũkorwo nĩ makĩhirie othe. Inasema sababu ya mtu mmoja kufanya dhambi. Mtu huyo mmoja ni nani? Ni Adam. Patia Shege makofi. Mtu huyo mmoja ni nani? Sababu Adamu ya kufanya hiyo dhambi ya kutolinda na kufanya kazi kule kwa shamba, kifo kikaingia. Sasa nataka muangalie hapa. Praise God.
Sasa pastor, kuja tukutumie. Nyinyi wote mnajua hapa kuna mlango. Mnajua nyinyi mko kwa kona hamuoni hapa kuna mlango, hapa kuna kuwa na mlango. Sawa sawa. Na hii mlango inakuwa imefungwa. Sasa ingia upande wa ndani. Sasa tuseme hii ni mlango ya kifo. Mlango ya nini? Mlango ya kifo. Adamu amekuwa siku zote akifanya kazi mzuri, lakini kuna kifo mahali. Kuna kifo kiligojea siku gani utafungua mlango niingie nianze kuwaua? Sababu Mungu alisema the moment you touch hii plant na mkule you die. Kifo hakikuwa na uwezo, kilikuwa kinagojea time yake ya kuja. Wakati Adamu alifanya hiyo dhambi ya kutotii, vile tu alifanya hiyo dhambi, we kifo, fungua mlango. Mlango ukafunguliwa. Hakuwa ameona kifo mara yake ya kwanza. Usifunge, likaa wazi. Mlango ukafunguli. Kuja hapa pastor, lakini pastor sio kifo. Kuja. Kifo kikaingia. Kifo kifanya nini? Ni nini ilifanya kifo kiingie? Ni dhambi. Dhambi ndio ilifungua mlango wa kifo. Kama dhambi haingefanywa, kifo hakingeweza kuingia. Na kilipoingia, Mungu kuna kitu alikuwa amefanya hapo Eden. Adamu hakufa na bibi hakufa. Mara moja aliua wanyama wawili. Ukisoma hapo utaona aliua wanyama wawili, akawatengenezea ngozi ya nguo. Hiyo ngozi haikutoka mahali, ni wanyama walimwagwa damu. Lakini kifo bado kikajua haugai no ahituka. Hapo umepita, lakini nitafuata. Alipofukuzwa nje, nani alikuwa kwanza kuuawa? Ni Abili, mtoto wake mzuri. Hiyo ni kazi ya kifo ikaanza kufanya nini? Kutoka hapo kifo kikaanza kutawala. Praise God. Lakini wewe utaishi siku nyingi in Jesus name. Praise God. Sasa aliyekuja kufunga hii mlango ya kifo ni Yesu. Wakati Yesu alikufa na kufufuka, Bible inasema he overcame sin and death. Alishinda kifo na mauti. Praise Jesus. Lakini sababu ya dhambi, mlango wa kifo ukafunguka. Watu wakaanza kumwagika, kukufa, kuana, kukufa, kuana, mpaka siku moja Mungu akasema, thou shall not murder. Usiwahi ua, usiwahi. Lakini hata akishasema hivyo, watu wakaanza kuuana. Kwanza wakatengeneza mbinu za kuua watu. Ukikosa pigwa na mawe. Shomwa, fanywa hivi. Mpaka leo hasira ya kifo iko ndani ya watu wengi. Mpaka leo hapa kukipatikana mwizi, mimi najua probability si watu wengi hapa watasema asamehewe, mutasema choma, kanisa imeisha. Ni nini hiyo? Kifo kinataka kutawala. Praise God. Death attacked the whole generation. Praise Jesus. Ni sababu ya dhambi ya mtu. Hapo ndipo nitafikisha. Mtu mmoja alisababisha hasara nyingi, lakini kuna mtu mmoja amekuja apaguse picha ya mtu wa kwanza, na huyu ni Yesu. Praise God. Na ni vizuri pia nawe ujiulize, kama Adam anaweza simama leo hivi, najua anaonaga mambo yote inafanyika duniani ni yeye. Baada sababu iko hapo. Lakini katika Bible throughout huwa inaonyesha Adam alijuta. Kuna siku alikuwa anajuta, I wish singefanya hii, na alijaribu sana kama anaweza rudi. Na hiyo kutamani huko kwake ndiko kulifanya Mungu amlete Yesu. Praise God. Simama na miguu yako. Oh Jesus, nataka kuuliza maswali. Tukisimama sio kuomba, ni maswali tuombe. Hey, nataka sitaki ile soni yangu ipotelee tu hivyo. Nataka nisikie kama kuna kitu umeshika. Mike is ready. Pande hii hamjaongea. Nikeo Anita, umeshika nini pande hii? Kuna kitu umeshika hata kama ni moja hapa, hata kama ni kanusu. Nitaridhika. Nani atatuambia kitu moja umeshika hapo pande hii? Yaani kwa oh, okay. Karibu.
Patia Amelia makofi. Simama hapa useme umesikia nini? Umesikia Mungu akikuzungumzia nini?
Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi nimesikia ya kwamba sababu ya dhambi nilikuwa nimetenganishwa na Mungu, lakini Yesu Kristo aliletwa ili huo uhusiano wangu mzuri na Mungu uweze kurejeshwa.
Amen. Ah, patia Amelia makofi mazuri. Ehe, upande huu. Upande huu kuna kitu umesoma? Yaani kumorea nyambiri. Oh. Lipile kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nimeshika ya kwamba Mungu alikuwa na ghadhabu kubwa juu yangu, lakini kwa kupitia Yesu Kristo nimeondolewa ile ghadhabu iliyokuwa juu yangu.
Amen. Patia Purity makofi. Pande hii athuri mutikagoigie. Eh? Kuna kitu? Okay, Kikonyo kuja. Patia Kikonyo makofi, ameokoa wazee.
Haleluya, andũ a Ngai nĩ mũrĩ mũrĩega.
Amen.
Kĩndũ kĩrĩa kĩangĩ nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, ndamenya atĩ mehia nĩmo matũmire gĩkuũ gĩũke, na mehia no mangĩthithũkania na Ngai, koguo twaikara mwena wa Ngai.
Amen. Amen. Patia Kikonyo makofi. Pande hii wa mwisho. Andũ a Ngai. Pande hii yote hakuna. Ate ndigagwite. Mama Miro nasema nisikuite. Eh? Akuja useme hiyo mama. Patia mama makofi. Mama ameshika kitu. Mama ameshika kitu kwa ibada. Patia mama Mere makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndanyita nĩ mehia marehire gĩkuũ, na nĩkĩo Mwathani akuire nĩ tondũ witũ, nĩgetha atũteithie ũhoro-inĩ wa gũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo.
Amen. Ah, patia huyo mama makofi. Yeah. Waja, okay. Waja nataka kusema kitu. Kuja na mtoto tu. Ndugatige kana ukanako. Nĩ gaku kana nĩ gakũhoya?
Ngakũhoya.
Ah, nĩ gakũhoya. Mwathani akwende tũingĩ na no akuongerere.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niĩ ndanyita waikarania wega na Ngai, andũ arĩa ũikaranagia nao nĩ marĩkũhoyagĩra maũndũ mega.
Amen. Patia waja makofi in the name of Jesus. Sasa kuna kazi ya msalaba Mungu amefanya na Yesu amefanya kazi kubwa. Wakati huu tunasherehekea Yesu amefufuka, na hizi ndizo 40 days zake alikuwa anatembea kwa watu akijionyeshana na ishara kubwa sana, akajitokea kwa watu 500 pamoja, akatokea kwa Petro na akamrejesha, akamwambia utafanya kanisa juu yako. Alikuwa anajua kuna kitu imefanya. Next Sunday nitakuja kuendelea na hiyo kazi Yesu amefanya. Nataka uinamishe uso wako. Nataka ujiangalie kwa undani wako. Kuna wakati tuliishi kama adui wa Mungu, tukafikiria mawazo mabaya, tukafanya mambo isiyopendeza Mungu, na kwa ajili ya kuzaliwa katika dunia hii makosa na dhambi ya Adamu ikatufuata, lakini Yesu ndiye amekuja kuturejesha kwa Mungu, naye Mungu ametuondolea mashtaka yote, kazi yote Yesu ametufanyia. Na kama vile niliuliza swali, kama sasa ni wewe unarudi Eden na unajua ile makosa Adamu alifanya, unajua kile kilisababisha wakosane na Mungu, ukirudi tena uta behave namna gani? Utafanya kazi namna gani? Utalinda shamba la Edeni namna gani? Hiyo shamba la Edeni ni wokovu wako na ushirika wako na Mungu. Nataka uone kazi Mungu amekufanyia. Kama ungehesabiwa makosa ile yote umefanya, kila kosa utandikwe viboko mbili, kila kosa ushomwe, kila kosa ukatwe nyama kidogo, je, ungekuwa bado uhai? Kuna kazi nyingi Yesu amefanya maisha yako, na bado angetaka uwe mshindi zaidi ya washindi. Nataka tufungue kinywa chetu, mwambie Bwana, nakupa shukrani, nakupa asanti, nakwambia asanti katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, thank you for all you have done in my life. Mwambie Bwana asanti. Yesu umekufa kwa ajili yangu. Damu yako imenifanya haki. Damu yako inaniondolea kila aina ya dhambi.
Naomba utakaso mpya. Najua mambo wakati mwingine, wakati najaribu, wakati mwingine siwezi, lakini naomba Bwana nguvu ya kuendelea mbele. Naomba mawazo nirejeshapo nisikae kama Adamu. Nataka Baba niweke kiwango juu, nijaribu sana nikupendeze, na nikupitia neema yako, nikupitia nguvu yako, nikupitia upendo wako, in the name of Jesus. Inasema asanti, twasema asa. Wote paswa kuja hapa. Asanti ewe Mungu. Watu wa kuabudu wakuje hapa. Twasema asa, twasema, twasema asanti ewe Mungu. Pokea, pokea, Bwana pokea, Bwana ewe Mungu. Inasema, unasema, inasema asante ewe Mungu. Pokea, Baba pokea, Yesu pokea, ewe Mungu. Mwambie Yesu, nakubali matokeo, nakubali wewe ndio my new landlord, ninakubali kasi ya atonement, ninakubali sasa niko chini ya mamlaka yako Yesu. Nakubali ewe Yesu uwe wa kuniongoza, uwe wa kunitetea. Nilishonyang'anywa utanirejeshea, baraka yangu iliyoenda utanirejeshea, mahali natamani kufika utanifikisha. Mwambie maisha yangu naiweka kwako, maisha yangu naikabidhi mikononi mwako, mali yangu naikabidhi kwako, fikira zangu nazikabidhi kwako. In the name of Jesus. Tuendelee hiyo wimbo katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, ni kweli nimeelewa ya kwamba mambo imebadilishwa, siko chini ya mamlaka ya shetani. Wewe shetani, sina haja nawe tena, sitahangaika tena. Shekaribarababo setirianda. Yes Lord. Inasema oh, asante ewe Mungu, Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega, ewe Mungu. Asante, asante, asante ewe Mungu. Alfa na Omega, Alfa na Omega, Alfa na Omega. Yes Lord. Baba, twasema asanti. Tunakushukuru Yesu kwa kazi njema uliyofanya msalabani. Tuna shukrani nyingi sana, hatuwezi fikisha mwisho. Bwana, twasema asanti katika jina la Yesu. Tunapoendelea na hiyo pambio, yule amejiunga na kanisa, nataka kuje hapa tupate kuomba na wewe na Miriam kuja hapa na familia yako, tupate kuomba na nyinyi, alafu tuombe maombi kwa jumla katika jina la Yesu. Na kama kuna mtu angetaka kuokoka, njoo hapa tuombe na wewe in the name of Jesus, katika jina la Yesu. Tunapopewa hiyo pambio, watu wa worshiping Jeni hapa juu. Twasema wengine huku, wengine pande hii. Twasema asa. Mama unataka? Wewe sawa. Mjiunge na kanisa. Yeni, wacheni waombe. Baba mtakatifu na mwenye uwezo na nguvu zote, nakaribisha washirika hawa katika madhabahu haya. Ewe Yesu mchungaji mkubwa, ukachunge roho zao na maisha yao. Ninakuomba wewe Yesu washike na mkono wako ukawaongoze, wakaendelee Baba kubarikiwa kutoka kwa meza yako. Uwalishe wakashiba, uwanyweshe wakakata kiu, wakapata maji ya uzima, wakapata chakula cha uzima. Yesu akafanyike kuwa watoto wako zaidi. Wanapojiunga na madhabahu haya, wakaendelee kukua kiroho, wakaendelee Baba kuwa kile ulichokusudia wawe. Wabariki na mali yao yote, wabariki na uzao wao wote, wabariki na ndoa zao, wabariki na kazi ya mikono yao, wabariki katika imani, na Yesu Kristo ukawalinde wasipatwe na mkono wa adui katika jina la Yesu. Nguvu za kushiriki kanisani, za kutumika wapatie Baba, wafungulie milango, wawe kile ulikusudia wawe, wakutumikie, wakufanyie kazi na maisha yao isonge mbele, na wabariki katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ubarikiwe sana. Umetoka wapi? Na wewe umetoka wapi? Eh? Matopeni. Utaonyeshwa mahali utakuwa ukienda ushirika. Utaonyeshwa. Mama.
Ndĩrenda ngũmĩrwo ndaimono ya pureca, alafu ndĩna mũtumia wa mũriũ wakwa nĩ mũritũ na he handũ haimbu akarendwo akahũrwo mbica.
Okay.
Na sote tukubali tuwe chini ya mamlaka yako. Tunapoachana kuwa nasi, endelea kuwa nasi Bwana, endelea kuwa na watu katika maushirika, endelea kuwa na watu wanapokuwa na safari. Tunaomba Baba neema ya safari, tunaomba Baba baraka ya kazi ya kila mmoja wetu. Tunaomba Bwana tamanio la moyo wa kila mmoja wetu upate kuyatimiza kwa utukufu wako. Tunapoachana Baba, kuwa nasi. And now we pray that you dismiss us with your blessings. Katika jina la Baba na la Mwana tunaomba na kushukuru. And now may the grace
Of our Lord Jesus Christ.
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit with us now and